Twakupenda Roho.
Jehova, asante kwa ajili ya siku hii ya pekee. Asante Mungu unayependa kusema na mioyo yetu, unayelituma neno lako lisikurudie bure. Wewe ni Mungu okoaye na njia za kutoka mautini zina wewe. Yale ambayo umetenda katika maisha yetu hayupo mtu awezaye kutenda. Na umetendea kwa ukarimu na kwa neema mno, e Bwana. Hata ndimi elfu elfu katika maisha yetu hazitoshi kukusifu na kukuabudu, kwa kuwa yale uliyotenda ndani yetu hakuna awezaye kutenda. Na asante kwa sababu unapenda kusema nasi, na neno lako limejaa maarifa na hekima. Ulitume neno lako lisikurudie bure. Pokea sifa na utukufu na heshima tangu sasa na hata milele. Amen.
Hata ndimi elfu elfu
Hebu imba pamoja nasi chorus hii.
hazitoshi kweli.
Jesus,
Imba Bwana Yesu kumsifu. Bwana
inua mkono wako juu,
Kumsifu
inua mikono yako, paza sauti yako kwa shangwe.
kwa zake.
zake
Paza sauti yako, sema hata ndimi elfu elfu. Hata ndimi
Hata ndimi elfu elfu hazitoshi kweli.
hazitoshi Bwana Yesu
Bwana Yesu kumsifu kwa zake fadhili.
kwa zake. Rudia tena, hata ndimi elfu elfu
Hata ndimi elfu elfu hazitoshi kweli.
ni kweli hazitoshi. Ewe Bwana Yesu,
Bwana Yesu kumsifu kwa zake fadhili. Haleluya kwa Bwana
alikufa Yesu,
alikufa Kalvari.
Haleluya,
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 tena
haleluya kwa Bwana
alikufa Yesu, kufa Yesu, haleluya, haleluya,
alikufa Kalvari. Haleluya, haleluya,
wote imba haleluya,
haleluya kwa Bwana
alikufa Yesu,
alikufa Kalvari.
haleluya,
Haleluya,
haleluya.
haleluya, amen.
Nyosha mikono yako, sema haleluya.
Haleluya kwa Bwana alikufa Kalvari.
Nyosha mikono yako, sema haleluya. Alikufa msalabani ili mimi nipate pona, ili wewe uokolewe na dhambi. Haleluya, haleluya, amen.
Haleluya, haleluya,
Tena haleluya, Bwana
amen. Haleluya kwa Bwana alikufa Kalvari.
alikufa. Haleluya, hale, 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 haleluya.
Haleluya, haleluya, amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Tena hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah.
Haleluya. Ninawakaribisha wote katika nyumba ya Bwana asubuhi ya leo, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya pekee. Na tuinue tena mikono yetu kumpigia Mungu makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tunamshukuru Mungu tena. Ni siku ya Ijumaa. Niombe ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Kutoka, mlango wa kwanza, Kutoka mstari wa 8 mpaka mlango wa pili mstari wa 10. Kutoka mlango wa kwanza tanzia na mstari wa 8 mpaka nitakoma na mlango wa pili ule mstari wa 10. Kutoka kitabu cha Kutoka ule mlango wa kwanza mstari wa 8 mpaka mlango wa pili mstari wa 10. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu linasema hivi: basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili. Kama Biblia hiyo ni ya kwako, naomba unisaidie kupiga mstari hapo tafadhali. Haya, na tuwatendee kwa akili. Kutendewa kwa akili. Haya, na tuwatendee kwa akili. Unapoomba ukizifunga kazi mbovu za adui shetani na mapepo na majini na laana, usiishie hapo. Funga na wale wanaokutendea kwa akili, kwa sababu wanaokutendea kwa akili ni waharibifu kuliko hata mapepo na kuzimu. Halo? Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena, wasije wakaongezeka tena. Tukitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Nao wakamjengea Farao miji na kuwekea akiba, Pitomu na Ramesesi. Lakini kwa kadiri walivyowatesa ndivyo walivyozidi na kuenea, ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Lakini kwa kadiri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Kwa kadiri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakawafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na matofali na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizotumikisha kwa ukali. Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Waebrania, mmoja wake jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mzalishwapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muweni, basi ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto waume wawe hai? Wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, Ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao, nao huzaa kabla mzalisha hajawapata kuwafikia. Wanawake wa Kiebrania walioko hapa walio mahodari wangemshangilia Jehova kabisa. Yaani kuna wanawake hapa wa Kiebrania, sio wanawake wa mkorogo, ni wa Kiebrania wanaopiga kazi, walio hodari, wanaopambana na maisha, walio baraka kwenye familia zao. Kama kuna wanawake wa Kiebrania hapa wangepiga tena vigelegele. Haleluya. Na ninakuombea mama uliyeko hapa, ukitoka, hebu toka na upako wa mwanamke wa Kiebrania. Haleluya. Hawa wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao, nao huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikia. Basi Mungu akawatendea mema na wale wazalisha, na hao watu wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi, wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi kuwa na nguvu nyingi, wakaongezeka, wakaendelea, wakazidi kuwa na nguvu nyingi. Ilikuwa kwa sababu ya wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wakaisimamisha nyumba. Kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanamume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamhifadhi hai. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akamzaa mwana. Alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi mitatu. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake na mtoto akasimama mbali, ili ajue atakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto. Naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamuona mtoto, na tazama mtoto yule analia. Na basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamuite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshee mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamuita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshee, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao akawa mwanawe. Akamuita jina lake Musa akisema, ni kwa sababu nalimtoa majini. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neno lako asubuhi hii. Mungu unayetupenda upeo, unayetuwazia mawazo ya amani, na asante kwa sababu unapenda kusema nasi. Ninakusihi ulibariki kanisa lako, ulitume neno lako lisikurudie bure. Damu yako ya thamani ikapate kutunenea mema. Utubarikie Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mabibi na mabwana, leo ni siku ya 11 na ndipo ninapoanza kwenye subtopic ya pili katika kichwa chetu cha semina ya ndani, The School of Healing, shule ya uponyaji. Na semina yetu inasema usiasi yale maono ya mbinguni. Usiasi yale maono ya mbinguni. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 26:19b anasema, maana sikuyaasi yale maono ya mbinguni. Paulo mtume anasimama mbele ya mfalme Agripa, anamwambia Agripa, maana sikuyaasi yale maono ya mbinguni. Na tunalo neno kuu linalosema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Shika sana ulicho nacho. Na tukapata mawazo ya kitheolojia ni kwa namna gani tunaweza kushika sana kile tulicho nacho, how to hold your vision.
Na mabibi na mabwana, tumekuwa na stadi kubwa sana ya kuangalia kitu cha kwanza kinachoua na kinachotupokonya maono yetu ni dhambi. Na tumezungumza takriban kwa siku hizo zote 8, 9, 10, na tumeuona mkono wa Mungu sana. Na asubuhi ya leo tunaingia kwenye subtopic ya pili inayosema maono ya mbinguni yanavyowindwa na kuzimu. Na kwenye bracket tunataka kumwangalia Musa. Jumatatu tutamwangalia Yesu, namna ambavyo mamajusi walitumwa haraka sana wakaiona nyota yake kutoka mashariki. Lakini leo tunataka kumwangalia Musa. Na Musa na Yesu wote wana historia moja. Ni namna gani maono yako ya mbingu yanavyowindwa na kuzimu. Na ni kwa nini tunasema shika sana ulicho nacho? Ni kwa sababu ulicho nacho kinawindwa haraka sana na kuzimu. Mungu anaposema shika sana ulicho nacho, ni kwa sababu kuna nguvu inayokuwinda, inayowinda maono yako na kuhakikisha ya kwamba haufiki mahali ambapo Mungu anatamani ufike. Na ndiyo maana Biblia inasema shika sana ulicho nacho. Na hapa tunazungumza kidogo juu ya Musa. Katika kitabu cha Kutoka, Biblia inasema kabla Musa hajazaliwa, Shetani alisema na moyo wa mfalme kwa sababu ya mambo ya kiti. Bahati nzuri mmepita kwenye shule ya Mwakasege, mnajua sana habari ya kiti. Na hapa kwa sababu ya kiti alichokuwa ameketi Farao, mfalme wa Misri, kiti kiliona kutoka mbali sana habari za mtoto mwanaume atakayezaliwa ambaye atakuja kuokoa Israeli kutoka Misri. Na kwa sababu hiyo kiti kikaamuru watoto wote wa kiume wauawe. Fikiri maono ya mtu ambaye hajazaliwa. Twende taratibu. Maono ya mtu ambaye hajazaliwa yameanza kufuatiliwa na kuzimu, na viti vya enzi na wafalme wanafuatilia maono ya mtu ambaye hajazaliwa. Sijui kama umeweza kufikiri pamoja nami, kama maono ya mtu ambaye hajazaliwa bado yanaweza yakafuatiliwa, na pengine baada ya wewe kuzaliwa ulikoswakoswa kwenye mimba na leo unaishi kile kilichokukosakosa kwenye mimba au kilichokukosakosa kabla ya kuzaliwa, au kama kilikukosakosa kwenye magonjwa ya utoto ambayo ni surua, tetekwanga, na hapa Tanzania mara nyingi malaria. Kile ambacho kimekukosakosa, kile kwamba kimekufa, bado kinahangaika kuona ni kwa namna gani maono yako yanaweza yakazimishwa. Hii ndiyo maana Biblia inasema shika sana ulicho nacho. Sasa nataka kuzungumza juu ya mimba imetungwa. Hata kabla mimba ya Musa haijatungwa, kiti kimeshaona ya kwamba mtoto wa kiume atakayezaliwa lazima atakuja kudestroy our future. Na huyo mtoto anatokea katika nyumba ya Waebrania. Kwa hiyo tuwatendee kwa akili. Biblia inasema Yusufu alipokufa na wale wengine wakafa, akainuka Farao asiyemfahamu Yusufu. Na kitu cha kwanza ambacho anafanya huyu Farao, anawaambia na kuihutubia nchi akisema, hawa Waebrania ni hodari, nao wanazidi na kuongezeka, tuwatendee kwa akili. Tapata nafasi ya kufafanua namna ambavyo unaweza ukatendewa kwa akili. Si uchawi. Ni watu wameorganize mambo, ukatendewa kwa akili na ukajikuta mambo yako na vision yako inafia hapo. Na mimi nataka nikwambie, wapo watu sana katika kila organization wanaoweza kufika mahali pa kuorganize mambo ya akili. Katika familia yanaweza kaorganiziwa mambo kwa akili. Jana nilitoa ushuhuda wa yule mama ambaye alifika mahali akanyang'anywa mume na akaenda kuapizwa kwenye ukoo akionekana mchawi. Ni akili, sio hata ni kitu kingi, ni akili. Watu wamekaa wakadesign namna ya kutengeneza kashfa itakayozuia maisha ya kwako.
Na nataka nikuambie, wapo watu ambao wanakutendea kwa akili. Na unaweza ukakaa na mtu ni rafiki yako kabisa, unamkaribisha mpaka chumba chako cha ndani, lakini moyo wake yupo kukutendea kwa akili. Ninyi hamwezi kuelewa ninachozungumza. Kama angekuwepo dada mmoja pale Arusha ambaye aliondoka na rafiki yake kabisa, wakaenda kwa mchumba wake, na yule mchumba alikuwa anafanya kazi UN, Umoja wa Mataifa. Akafika, huyu ni mchumba wangu, amenivalisha pete na kwa kweli ananipenda. Yule dada alipofika tu akakuta ni mtu ambaye tena sio Mtanzania, ni Msenegal, yuko pale anatokea Umoja wa Mataifa. Na life namna hiyo juisi walioipata pale, namna alivyoona amepokelewa na yule sijui alikuwa ni Mchaga, alafu akafika hapa akakuta wa Senegal wanajua kupenda, namna alivyompokea yule dada anaangalia tu, haangalii juisi, anaangalia tu yule bwana. Alipoondoka alirudi kwa akili kwa yule kaka, akamwambia huyu alikuwa ni rafiki yangu, tumesoma naye kuanzia shule ya msingi, baadaye tukaingia sekondari, lakini ninachotaka kukuambia pole sana. Yaani nimeshuhudiwa, ameokoka ati, nimeshuhudiwa ndani, nije kukusaidia. Nimeona Mungu atanihukumu nisipokuja kukuambia ya kwamba hana kizazi. Tukiwa form 3, form 4 alitoa mimba mwaka mmoja zaidi ya mimba 5, na mara ya mwisho mtoto alifia tumboni na daktari alionekana kwamba aondoe kizazi. Na yule ni mgeni Tanzania haijui. Akafika hapo akahangaika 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 na yule bwana mpaka akahakikisha amemchukua yeye. Mapinduzi ya Zanzibar, kutendewa kwa akili. Kuna mama mmoja aliondoka na rafiki yake, wakapita, yeye ana kazi za mapazia, na akaenda akapata kwenye jengo kubwa sana kuweka mapazia zaidi ya milioni 200 300 hivi, na alikuwa anakwenda Dubai, na akafika pale kwa proposal ya mwisho kabisa, na pale wakakuta si mhasibu hayupo, yani zilikuwa ni hatua za mwisho mwisho, na huku ameshakata tiketi ya kuondoka kwenda Dubai kwenda kuchukua yale mapazia. Lakini yule rafiki yake shosti sasa, usiende na mtu akusindikize kila mahali. Ukifika mahali pengine mwambie kaa hapo chini ya huo mwembe, mwambie nisubiri hapo kwenye mwarobaini, mnunulie kahawa mahali, mwache hapo, ingia ofisini, fanya mambo yako. Hata kama ni shosti wako, nani anayekutakia mema kiasi hicho? Kama mama anaweza akamtupa mtoto wake kwenye jalala, mama anazaa kwa uchungu, anamaliza, anamtupa mtoto wake kwenye jalala kwa sababu ya maisha. Wewe unaamini kwa sababu mmesuka rasta za kufanana? Are you crazy? Mwambie kaa hapo hotelini kunywa kahawa, nitakuja kulipa. Nina mambo naenda kufanya, naingia kwenye ofisi fulani. Nenda. Kwa nini atakutendea kwa akili tu? Kwa sababu kuna watu wako kutenda kwa akili. Wala sio pepo, wala hujarogwa, wala huna laana, umetendewa kwa akili. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako umetendewa kwa akili. Kwa hiyo akasikia hiyo figa inaenda kwenye milioni 370. Yule dada wakaondoka, wamezungumza, wamemaliza pale na mkurugenzi nini, utarudi baadaye na mambo ya. Alipokwenda akafika kwenye ofisi, wakaachana, wakaagana, taonana, Mungu akubariki na kutakia safari njema ya Dubai. Akarudi ofisini. Akaenda akamwambia, bwana, hapa mjini tunaishije? Milioni 370, mimi natenda chini yake kwa milioni 200, alafu nina hakika kufanya hiyo kazi kwa milioni 150, alafu wewe nitakupa milioni 50. Kwani hapa duniani watu wanatafuta nini? Oi. Shanywisho mwanya mui. Hello. Hello. Kutendewa kwa akili. Huyu mama alifika mpaka ofisini kwangu, tukaomba pamoja naye. Tiketi ya Dubai ikawa cancelled, hasara, alishahangaika, kuna mambo ambayo alishafanya hivyo. Unajua, ukiwa unategemea kitu fulani na huku una mamikopo, huku una vitu kibao, na anakuambia mchungaji, kuna mapazia mengine nilikuwa nayo store na nilikuwa najua ningeyatoa, lakini ikaishia hapo. Aliumba kiuchumi sana. Ahimidiwe Mungu kwa sababu madhabahu ya Bwana inaweza kuwafariji watu, lakini alikuwa amepita mahali pagumu.
Nikamwambia na wewe ulichanganyikiwaje? Akasema alikuwa rafiki yangu. Nikamwambia rafiki yako katika lipi? Kuna kitu kinachoitwa personal space. You have to have a personal space between me and you. Between I and you, we have to have a personal space. Lazima uwe na personal space. Lazima uwe na personal space. Na aliyekuwa na personal space inayotisha duniani ni Ibrahim. Ameambiwa nenda kamtoe mtoto wako, Sara yupo. Alafu ni mtoto wa uzeeni, anakwendaje kumchinja Sara, kumchinja Isaka amwage Sara? Akamwambia mama, tunakwenda kutoa dhabihu, tunaomba utengenezee juisi na mikate isiyo iliyookwa na nyama, na weka vizuri na maji kwenye gudulia, tuwekee na moto, tuandalie na kila kitu. Kila kitu na kile kisu kikali. Sara anaweka na kisu kikali, kumbe mwanae ndiye anakwenda kuchinjwa. Lakini aliweka kitu kinachoitwa personal space. Na alipofika kwenye hatua ya Mungu, Mungu alijidhihirisha, akasimama, akaweka mwana kondoo. Mtoto wake anamuuliza njiani, baba, kuni unazo, moto unao, kisu unacho, mwana kondoo kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketeza iko wapi? Ibrahim bado ana personal space. Akamwambia Jehova Yire, Bwana atajipatia mwana kondoo wa hiyo sadaka mwanangu, twende. Unaonaje angemwambia, unajua mwanangu, nilikuwa mzee sana na wewe nimekupata kibahati bahati, na tunavyokwenda Mungu amesema na moyo wangu, na tukifika mlimani kwa kweli naomba usinisumbue, wewe ndio nakuchinja. Anambia, mambo gani ya kuzinguana hayo? Angerudi kwa mama yake kumwambia, mama, tuna gaidi humu ndani ya Al-Shabaab. Jirani yako hebu mwambie, hata kama hajui Kiingereza, mwambie personal space. You have to have a personal space. Kwa hiyo hapa wakasema tutawatendea kwa akili. Na mimi nataka niwaambie kuna maono ya watu yamezimishwa kwa kutendewa tu kwa akili. Unaishi maisha magumu kwa sababu ulitendewa kwa akili. Wapo watu ambao, na hapa mjini kuna watu wanaoishi kwa namna hiyo pia, kwa design hiyo hiyo ya kumharibia mwingine, ainuke afanye hivi afanye hivi. Na hao wakasema tuwatendee kwa akili, tuwaue watoto wa kiume, very strategical. Kabla Musa hajazaliwa, kuzimu kumeshaona ya kwamba kuna mtu atakayekuja, na huyo mtu akifika ni hatari. Maono yake yanataka kuuawa kabla hajatoka tumboni kwa mama yake. Na hapa ndipo maana tunasema how to hold your vision. Tunasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Kwa maana nyingine, kila kitu ambacho unacho ni kwa sababu kuzimu kumekukosakosa na bado watu wana hasira. Na ndio maana unaweza ukakutana na mtu mwenye mapepo tu ndani yake, anakuchukia tu. Ukivaa anachukia, ukijenga anachukia, ukipandishwa cheo anachukia, mtoto wako akifaulu anachukia. Sasa unajiuliza, hivi huyu anachukia, mbona mimi na yeye hatuhusiani? Tena amekukuta tu mara nyingine, hata ni kanisani mmekutana kwenye next, kwenye kiti kinachofuata, yeye kakaa hapa, umekaa hapa, bahati nzuri umetokelezea tu, na yeye kachukia. Sasa unajua nilikotoka mimi, nilitembea peku, hizi kucha ni shahidi. Kwa hiyo kama unanionea gere na viatu ni kwa sababu vimefunikwa na soksi, lakini ungejua ya kwamba kuna mahali ambapo nimetoka. Kinachokusumbua ni mapepo, na kinachokusumbua roho ile ya umaskini iliyokuwa inatembea na mimi ndio iko ndani yako. Kwa hiyo ikiniona nikiwa nina furaha haiwezi kufurahia, kwa sababu ninajua alinikosa kosa zamani, hata sasa hata nipata. Wako wapi washindi ambao wako hapa? My God, piga makofi ya shangwe, piga na vigelegele, sema haleluya. Wewe ndio unaweza ukapita mahali ukaona watu wanakasirika tu, wacha wakasirike. Na wakiwa wamekasirika ujue kuna roho iliyokuwepo kwako ikikutesa tangu ukiwa mtoto, ndio iko ndani yao, na yule atasafa kwa kweli. Kiukweli, ukiona unakasirikia watu walioendelea, ujue ile roho la umaskini wao umelibeba wewe na utahangaika nalo kivyako vyako. Sisi wenzako ametutoa Bwana mahali, Tunajua tulikotoka na tuna mahali tunakwenda. Ukituona tunatembea ni Bwana, ukituona tunahubiri ni Bwana, ukituona tukiuza na kununua ni Bwana, ukituona tuna drive ni Bwana, ukituona tumebarikiwa ni Bwana. Wako wapi watu wawili watatu? Nisaidie kuwatikisa hapo, waambie ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Aliyekushindia ni Bwana, aliyefunika mauti ni Bwana, aliyefukia makaburi ni Bwana, aliyekuvua aibu ni Bwana, aliyekuondoa fedheha ni Bwana, ni Jehova. Woo! Ni Jehova, ni Jehova. Anayekuinua ni Jehova, anayekupandisha ni Jehova. Kuzimu watake wasitake, walishakukosa kosa zamani, hata leo hawatakuweza. Wewe ni Musa. Wako wapi akina Musa asubuhi ya leo wanaosema mimi ni Musa, nilitafutwa toka zamani, lakini ahimidiwe Jehova aliyenitetea tangu kabla sijazaliwa. Hata sasa mimi ni Musa. Kama kuna uchawi wa Farao, uchawi wake utamezwa. Fimbo ya Musa itasimama, uweza wa mbingu utasimama. Wako wapi akina Musa hapa? Wangepiga makofi ya shangwe, piga na vigelegele, piga makofi, sema haleluya. Kuna maroho yanaingia kwa madirekta, yanaingia mpaka maprofesa chuoni, yanataka kukufelisha. Ni kwa sababu ile liroho la kutokusoma lilokuwa limeshika familia yako liko ndani ya huyo profesa. Lakini kwa vile lilikushindwa siku ya kuzaliwa ukachomoka na ukasoma mpaka ukafika hapo chuo kikuu, hakuna mtu anapata disco hapa kwa jina la Yesu. Hakuna supplementary. Watoto wako watafaulu, watoto wako watazidi, watoto wako wataongezeka, watoto wako wataenda mbele. Hata kama ni wa kwanza kwenye hiyo familia hawakuwahi kuona mlango wa chuo kikuu, wako wataenda. Wako wapi washindi walioko hapa wanaosema lazima tuende? Nataka niwaambie wapendwa, tunapambana na maroho yaliyotoka kwenye familia zetu kabla hatujazaliwa. Yameondoka Mbeya yako Dar es Salaam, yameondoka Kagera yako Dar es Salaam, yameondoka Moshi kwa Wachaga wa Marangu yako Dar es Salaam. Lakini kama alinikosa kosa Marangu, hata hapa Kariakoo hayataniweza. Washindi wako wapi hapa ambao wanasema Mungu yuko pamoja nasi? Wewe ni Musa, lazima uendelee mbele, lazima usonge mbele, maono yako lazima yatimie. Kama kuna washindi hapa wangepiga makofi ya mbao. Haleluya. Kuna mroho wa Kinyakyusa hata Kiswahili haujui sawa sawa, unakufuatiliaga tu mwe. Ulikukosa kosa kule Mwanjelwa, ukakukosa kosa kule sijui wapi Tukuyu, bado umekuja. Nataka niwaambie kama ulikukosa kosa Tukuyu, hata hapa Dar es Salaam hautakuweza. Wako wapi washindi wanaosema hata hapa nitapita, hata hapa nitapenya, hata hapa nitasonga mbele, hata hapa nitakwenda? Wanakuja kukuangalia leo, wanahangaika na mafaili yako, wasema I will deal with you. Mwambie kuzimu kulidili na mimi kabla ya kuzaliwa kukashindwa. Leo hata kama unadili na mimi ni kazi bure. Ni jambo la kawaida katika maisha yao ukasikia mtu akisema I will deal with you. Nitadili na wewe mpaka nihakikishe. Unaingia ofisini mtu anakuambia nitahakikisha nimekufuta hapa. Mwambie kuna roho za babu yangu aliyekuwa anakula ugoro, mizimu ya waliokuwa wanakula ugoro walishindwa zamani mpaka nikafika hapa. Nimetoka mbali. Kama wale walishindwa na wewe utashindwa. Sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. Akina Musa lazima kutoboza. Musa lazima ufike kwenye malengo ya kwako. Wako wapi akina Musa hapa waliobeba kusudi la Jehova, waliobeba maono ya Bwana, ambao wanasema ni lazima tutoboze? Piga makofi kama mbao. Haleluya! Oh, Ruamangi. Unakuja kushindana na mchungaji Kimaro unayemuona hapa, kwa neema ya Mungu hata nimevaa viatu. Yeah. Nimecross kwenye maroho ya umaskini balaa. Na kama kote huko nilipita, nimepita kwenye maroho ya laana na Uislamu na mpinga Kristo.
Kama leo Mungu amenisimamisha kwenye madhabahu hii, nobody, no one, my God, my Lord, hayupo mtu ambaye anaweza akanitoa hapo, kwa sababu yule aliyenishindia jina lake ni Emanueli, jina lake ni Jehova, jina lake ni Bwana wa mabwana, jina lake. Piga makofi, sema haleluya. Na mimi nataka nikwambie, kuna mtu anaweza akahangaika na maisha ya mtu. Yaani angetumia muda wake kwenye maisha yake angejenga gorofa. Yaani angejenga gorofa. Kama si kujenga gorofa angepata PhD. Angeamua kusoma, leo ni profesa. Lakini mwaka wa kwanza amejaribu hili, amejaribu hili, amejaribu na hili, amejaribu na hili. Na bahati nzuri wanajaribu, Bwana anatupitisha, tunavuka, tuko hapa. Tukipiga Bwana anatuvuka, tuko hapa. Bado kwa sababu Musa amebeba kusudi la Jehova. Na mimi nasema kusudi la Mungu haliwezi kuzuiliwa na wanadamu. Sema haleluya. Nilifika kwenye kijiji kimoja huko ndani ndani huko Arusha Meru. Nikakuta gorofa, jumba la kisawasawa la vigae. Yaani katika hicho kijiji ni hiyo nyumba tu ipo. Na nilikwenda kuhubiri huko. Nikasema hapana. Sasa nikauliza, mbona hii nyumba ni ya tofauti kwa kijiji kizima? Nikaambiwa ni ya kijana mmoja hivi. Na nikakutana sasa yule mchungaji akaniambia, ile nyumba ulioniuliza nzuri, kukaja Jumapili kuna kibibi kilitusalimia kanisani. Yule bibi akaniambia mama yake yule kijana au kwenye ile gorofa ni nyumbani kwa huyu bibi. Nikawa very interested. Najua mimi ni mjenzi, ni engineer kabisa by profession ya madhabahuni. Nikamwita yule mama, nikamwambia mama, hii nyumba hapa kijijini mbona inatisha? Akaniambia iache itishe mwanangu, maanake na matatizo niliyopita nayo yanatisha. Ananiambia nilizaa watoto 10 kwa shida, wakafa watoto wengine wadogo kwa nimonia na malaria. Baadaye nikapata mtoto mmoja wa mwisho, nikazaa njiti. Hiyo njiti ilinitesa wakati huo kulikuwa kuna teknolojia kama hivi sasa. Kwa hiyo tulikuwa na shida, nafunika, nikalazwa hospitali, nikaondolewa, nikapelekwa hospitali ya wamisionari kule Machame. Kwa hiyo nikawa niko pale ninalea huyo mtoto, ninamfunika na nguo, tuko hapo hospitalini. Mtoto akageuka wa njano, wa njano. Kwa hiyo kila siku nikiwa ninakuja ninaangalia kwa mbali, nasema ayo, yani kwamba bado yupo. Ukiamka asubuhi unakuja unaangalia unasema ayo, yani yupo Kimeru. Sasa anachungulia kwa mbali, na hata alipombatiza mtoto wake akamuita ayo, yani kwamba yupo. Kwa sababu kila siku asubuhi ukifika huamini ya kwamba huyo mtoto anaishi. Lakini akageuka rangi ya njano taratibu, ikaenda ikaenda. Anasema nilikaa hospitalini zaidi ya mwaka mmoja mpaka karibu niwe daktari na nesi hapo hapo hospitalini. Baadaye mtoto akaja akapona akasoma. Ananiambia mchungaji, yule mtoto sasa ni mtoto mwenye uwezo mkubwa, amesoma vizuri, lakini katika watoto wangu na katika ukoo mzima ndio kichwa ambacho kinatubeba katika familia nzima. Hayo makofi hayatoshi kwa watu ambao wanaelewa sawa sawa. Mtoto ambaye unaona anakutesa shuleni haelewi, hangaika naye. Kuna kitu cha Mungu ndani ya huyo mtoto. Yaani hangaika naye. Kuna watu walioko hapa ambao waliugua sana utotoni. Yaani wana historia wakiwa watoto waliugua sana nusura ya kufa, akiwepo mhubiri wa ibada ya asubuhi ya leo kabisa. Lakini kwa nini niliugua sana nikiwa mtoto? Adui alifahamu kuna siku tutakuwa na ibada ya Morning Glory na watu wengi watapona. Kuna siku alijua ya kwamba nitakuwa nguzo katika familia ya kwetu. Kuna siku ambako kuzimu kulijua ya kwamba Mungu amenituma na kuna mission iko ndani yangu. Na kama alinikosa kosa. Kuna wakati niliugua nikiwa mtoto nikalazwa kwa KCMC. Nikanuka, yani nikanuka, nikaoza. Niliugua vibaya mno na mifupa ikawa inasagika ndani yangu. Na nimelazwa hospitali ya KCMC, nimekaa pale zaidi ya miezi 7. Ngozi yangu ikaachana, ukifanya hivi ni kama mzee. Na nilikuwa darasa la 3 la 4, darasa la 4 la 5. Na wakati mwingine nikawa na sura ya kizee kabisa. Kama unifahamu kukutana na mimi unanisalimia shikamoo babu. Nimepigika.
Na katika historia ya nyumbani kwetu hakuna mtoto aliugua akiwa mdogo. Hata nikimuuliza mamangu anasema wewe ndiye ulinitesa na sikufikiri kwamba ungeweza ukapona. Nikaoza, na bahati mbaya au bahati nzuri sana, mtoto ambaye mtoto hanuki kwa mama yake. Lakini watu wengine walikuwa wanafunga pua namna hii. Lakini mama akahangaika na mimi sana. Akafika mahali naye akabadilisha maombi, akamwambia Mungu inatosha, basi unaweza ukamchukua. Hata mimi nimekubali kwamba acha apumzike, mateso anayopata ni makubwa mno. Na nilikuwa ninaumwa sana na kichwa kuliko vitu vingine vyote. Kumbe hicho kichwa kimejaa mahubiri kibao. My God, my Lord. Kama kuzimu kuliinuka na babu yao wakaja kupambana na mimi nikiwa mtoto, leo hamtanivuruga akili hata mngeanza. Anza ya asubuhi, anza mchana, anza na jioni, Mama Swai, bado tumo kwa jina la Yesu, bado tumo. Wako wapi washindi wanaoweza kuelewa? Wangepiga makofi ya shangwe. Baba Askofu Dr. Shaw alitupa ushuhuda siku tulipombariki kuwa mkuu wa kanisa, alipokwenda kutoa sadaka ya shukrani kijijini kwake. Dr. Shaw akasema aliugua kidonda ndugu, hakiponi, mguu kaoza. Alikuwa ni mtoto wa mke watatu kwa baba yao, ikaonekana haponi, ameuguzwa mahospitali yote haponi. Mwisho hata familia wakamwangalia hivyo akasema huyu sijui ametokana na kitu gani, au ni wa kwetu, ni mbegu ya kwetu, au ililetwa wapi hii, hatuelewi. Watu wakadoubt juu yake. Mama yake alikuwa amechoka, amekata tamaa kwenye umaskini uliokithiri. Hata siku nyingine akamwambia, mwanangu, nitakutupa wapi? Ameoza, ananuka, kidonda hakiponi. Leo kumbe shetani alijua atakuwa mkuu wa kanisa, alijua atakuwa askofu, na alitaka kuzimisha maono yake mapema. Kama ingekuwa ni leo, Dr. Askofu anasema kama ingekuwa ni leo, huo mguu ungepelekwa hospitali, vipimo vyote vingesema ni kansa, vyote vingethibitisha hii ni cancer case. Lakini wakati huo kulikuwa hakuna hivyo vipimo vya hivyo. Nikaugua namna hiyo, lakini Mungu akaniponya. Siku ile anatoa shukrani akasema, ninashukuru si kwa sababu nyingine, mama yangu hakunitupa, na ningetamani leo awepo aone nikiwa askofu, lakini pia nikiwa mkuu wa kanisa, namna ambavyo nilimtesa kwa kidonda ambacho hakiponi, mama akataabika na usaha. Na ninyi mabinti wa Tigo 4G, muangalie wamama wa watu. Msifikiri wamama wamezaa alafu wakaokota watoto stendi. Kama wakwako wanavyokutaabisha, hata mume wako alimtaabisha mama yake. Na ninyi wanaume mjue hawa wanawake hawakupasuka mwambani, wamezaliwa, wamelelewa. Heshimu wazazi wake. Usiniletee za kuleta hata kama unanitesa. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Hebu punga mkono wako pamoja nami. My God, my Lord. Nataka nikuambie mabibi na mabwana, nikimaliza asubuhi ya leo, nina jambo moja la kusema. Biblia inasema huyo Musa akazaliwa wakati marufuku ipo, marufuku iliyotiwa sahihi. Manesi hawakumuua Musa, lakini Biblia inasema Musa akaendelea mbele. Kile kilichotokea ni kwamba kadiri wana wa Israeli walivyoteswa, ni kadiri walivyoongezeka na kuzidi. Na mimi ninasimama hapa madhabahuni kusema kumbe wakati mgumu wa maisha ya kwako unapofika, sio wakati wa kukata tamaa. Wakati unapopita mahali pagumu ndio wakati Mungu anapozidi kukuongeza na kukuzidisha. Kama kuna watu wanaonielewa wangepiga makofi ya shangwe na ya vigelegele. Kadiri unavyopitia mapito, kadiri unavyoona una hasara kwenye biashara yako, Mungu ataiongeza hiyo biashara, anaikuza na kuiongeza. Wanaopokea wapokee tena, pokea. Nasema tena pokea, piga makofi yanayoeleweka hapo. Haleluya. Walivyowatesa ndivyo walivyozidi na kuongezeka. Na mimi ninawatabiria nyinyi wote mlioko hapa mpaka kule nje, kadiri wale watu wanaofikiri, watesi wenu wanaofikiri wanawatengenezea mazingira magumu, ndivyo watakavyowaongeza, ndivyo watakavyowazidisha. Na mimi nasema kuzidi na uzidi kwa jina la Yesu Kristo. Katika upako na uzidi kwa damu ya Yesu. Katika maombi na uongezeke, biashara yako ikaongezeke, maisha yako yakaongezeke, elimu yako ikaongezeke. My God, my Lord. Ngoja nikuambie kitu.
Mimi ni miongoni mwa wachungaji ambao nakutana na jamii ya watu wengi mbalimbali. Lakini nataka nikuambie, ogopa mtu aliyewahi kuteseka hapa duniani, kwa sababu ana akili ambazo hakuna chuo kikuu duniani kinaweza kikatoa hizo akili ambazo anazo. Kwa hiyo kwa kadiri ulivyoteseka, sio unategemea kuwa confused, hautegemei kuchanganyikiwa, unategemea kuongezeka kwa jina la Yesu Kristo. Piga makofi, sema haleluya. Biblia inasema huyo Musa akazaliwa. Alipozaliwa akakuta wale wa manesi. Mungu akaweka a very special favor. Very special favor. Na ile favor ambayo aliiweka ni kwamba Musa hakuuawa. Manesi wakasema wanawake wa Kiebrania ni hodari. At least walikuwa wana point ya kuzungumzia. Wale wa Misri wakienda operation, pasua mbavu, pasua kifua, pasua mgongo. Hawa wa Kiebrania wanazaa kabla mzalishaji hajafika. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo ninawajua wanawake wa ibada ya Morning Glory ni wanawake wa Ibrania ambao mtazalisha. My God, my Lord. Kuna kitu kinachosema mwanamke anaweza akiwezeshwa. Ninyi sio wa kuwezeshwa, ninyi mnaweza. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Ninyi mnaweza. Wakina baba, my God, mwinjilisi, mnaweza. Makofi ya shangwe. Nisaidie kuwatikisa wamama wawili watatu, waambie wamama wale wamama. Hebu nisaidie kuambia mama aliyeko jirani yako, unaweza. Wewe sio wa kuwezeshwa, wewe ni mwanamke wa Kiebrania. Mipango yako unaweza kuisimamia, nyumba yako unaweza kuisimamia. My God, my Lord, piga vigelegele mwanamke wa Kiebrania. Asubuhi ya leo ninawatakia upako wa Kiebrania. Ukienda kwenye duka lako, iambie hiyo duka, mimi ni mwanamke wa Kiebrania, ninazaa kabla ya kuzalishwa, wala sisubiri msaada, wala sihitaji msaada. Wanawake wa Kiebrania wako wapi? Wangepiga vigelegele vya shangwe, sema haleluya. Wanawake wa Kiebrania. Ukiniona ninahubiri hapa, nimelelewa na mwanamke wa Kiebrania. Alisimama kwenye nyumba. Baba yetu alikuwa ni msumbufu, lakini mama akasema hatoki mtu hapa mpaka kieleweke, na kimeeleweka kwa jina la Yesu. Sijui kama kuna wamama tena. Ninyi wanaume piga makofi kwa akina mama asubuhi. Piga yanayoeleweka. Huyu mwanaume hapa hajapiga kwa ajili ya huyu, pigeni tena wanaume makofi yanayoeleweka, mpaka na huyu hapa apige makofi. Wako wapi wamama washindi wa Kiebrania hapa? Wako wapi wanawake washindi, akina mama wa Kiebrania? Nasema pokea, nasema pokea. Piga makofi, sema haleluya. Woo! Biblia inasema Musa akatupwa kwenye mto. Alipotupwa kwenye mto, Mungu akampeleka binti Farao. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu ya Bwana, nasema wakati wa kuangamia kwako, kabla mamba hajakumeza, kabla hujafa na maji, kabla ya mambo yote hayajakupata mabaya, Mungu aweke binti Farao kwenye maisha ya kwako. Wanaopokea tena anasema pokea maisha yako, ukutane na binti Farao. Waliokuzunguka ni wengi, wanaokuumiza ni wengi, lakini kwenye madhabahu ya Bwana, Bwana apeleke binti Farao. Kwenye maono ya kwako upate binti Farao, kwenye huduma ya kwako upate binti Farao. Jese, kwenye harambee yako upate binti Farao. Wako wapi washindi wanaoweza kupiga makofi ya shangwe? Piga vigelegele, sema haleluya. Time is over, time is over, time is over. Time is over. Simama, simama kwa miguu yako. Simama. Mungu akuinulie binti Farao katika maisha ya kwako. Ukutane na mtu atakaye kuvusha, atakaye kuambia hapo sio, hapo usiogope, bado kuna neema, bado kuna baraka.
Amen.
Haleluya! Njoo mbele za Bwana kwa dakika chache. Njoo kwa haraka, njoo upesi. Lakini kuna watu waliopata vita vikubwa sana kwenye familia wakiwa watoto. Ukachukiwa na mzazi tu, akakuchukia baba yako, akakuchukia mama yako, akakutamkia maneno ya laana. Sio yeye, ni maroho yaliyokuwa yanajua ya kwamba utafika mahali fulani. Na njoo hapa mbele. Kuna wengine mna maneno ambayo yanawafunga maishani. Ulikuwa tu umekosa umefeli somo moja, nakwambia wewe maisha yatakushinda, hautaka ufanikiwe. Amekutamkia maneno mama yako au baba yako au bibi yako Au kuna familia iliyowahi kutamkiwa neno, njoo hapa mbele. Tunataka kupingana na hiyo roho kwa jina la Yesu. Lazima usimame utimize maono ya kwako. Wewe ni mtu wa kushinda na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu Mwokozi. Haleluya. Njoo hapa. Haleluya.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Inua mkono wako juu. Rudia maneno haya pamoja nami, na baada ya hapo mchungaji Jesse atakuombea. Rudia kwa sauti kubwa, sema: Bwana Yesu, nimelisikia neno lako asubuhi ya leo.
Bwana Yesu, nimesikia neno lako asubuhi ya leo.
Ni kweli umesema na moyo wangu, maono yangu yanawindwa, na ndiyo maana nimesimama hivi leo nikikusihi, e Bwana, nisaidie katika maisha yangu ili kushika sana
Ni kweli umesema na moyo wangu, maono yangu yanawindwa, ndio maana nimesimama hivi. Ninakusihi Bwana, nisaidie katika yangu ili kushika sana
yale ulionipa, maana yamekoswakoswa tangu zamani.
yale ulionipa, maana nimekoswakoswa toka zamani.
Nipe hekima na maarifa na ufahamu, nijue vyema jinsi ipasavyo kuingia na jinsi nipasavyo kutoka.
Nipe hekima na maarifa na ufahamu, nijue vyema jinsi pasavyo kuingia na jinsi pasavyo kutoka.
Nishike sana lile ulilonipa kwa damu ya Yesu Kristo.
Nishike sana lile ulilonipa kwa damu ya Yesu Kristo.
Niketishe kwenye kiti pale uliponiweka, kwenye position ulioniweka, kwenye nafasi ulionikubali.
Niketishe kwenye kiti pale uliponiweka, kwenye ile position ulioniweka, kwenye ile nafasi ulionikubali, nisaidie nikae hapo,
Nisaidie nikae hapo, nipate kibali mbele zako na mbele za wale watu ambao wamenipa hiyo nafasi, ambayo wewe umenipa nafasi.
nipate kibali mbele zako na mbele za wale watu ambao wamenipa hiyo nafasi, ambao wewe umenipa hiyo nafasi.
Ninajua wengine hawaitaki hiyo nafasi, lakini ni wewe uliyenipa, hayupo wa kuniondoa.
Wengine hawahitaji hiyo nafasi, wewe ulionipa hakuna wa kuniondoa.
Ninasimama kinyume na kila kutendewa kwa akili, akili za wanadamu, za maadui zangu na marafiki zangu wanaonitendea kwa hila.
Ninasimama kinyume na kila kutendewa kwa akili, akili za wanadamu, za maadui zangu, za marafiki zangu wanaonitendea kwa hila, kila hila ninaisambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila hila ninaisambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tangu leo kwenye kiti ulichonipa nikakae hapo, e Bwana, hapo uliponiketisha na nikakae, maono yangu yatimie mpaka vizazi elfu baadaye, kwa damu ya Yesu.
Tangu leo kwenye kitu ulichonipa nikakae hapo, e Bwana, hapo uliponiketisha nikakae, maono yangu yatimie mpaka vizazi elfu kwa damu ya Yesu.
Umesema katika neno lako, mtu mwenye hekima huwarithisha wana wa wana
Umesema katika neno lako, mtu mwenye hekima hurithisha wana wa wana mali na utukufu, na mimi niwe mmoja wao, tena vizazi elfu na hata ijulikane hivi leo, kwa damu ya Yesu ninajiweka wakfu, ninasimama kwenye hicho kiti, ninakaa kwenye hicho kiti, ninarudi kwenye hiyo nafasi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
mali na utukufu, na mimi niwe mmojawapo, tena vizazi elfu nyuma yangu. Acha ijulikane hivi leo, kwa damu ya Yesu ninajiweka wakfu tena, ninasimama kwenye hicho kiti, ninakaa kwenye hicho kiti, ninakaa kwenye hiyo nafasi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana, endelea kuomba wakati mchungaji Jesse anapokuombea. Inua tu sauti yako kabisa. Unajua ni mama umeolewa kwenye familia na familia inakukataa, kule kwa mume unakokataliwa hawana makosa.
Yes.
Kinachokuondoa ni maroho ya ukoo wa kwenu yaliyokuwa hayataki uolewe, na kumeinuka vita kwenye ndoa kwa sababu maroho yanataka kukuondoa.
Yes.
Hebu simama sawa sawa, hebu omba kwa ajili yako, kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya familia. Hebu omba, hebu omba, inua sauti yako mbele za Bwana, ng'ang'ana na Jehova asubuhi ya leo. Kaa kwenye hicho kiti.
Baba, katika jina la Yesu tunakosogea mbele ya kiti chako cha enzi Jehova. Wewe ni Mungu mkuu, kabla wewe hakuna Mungu kama wewe Bwana. Tunasogea mbele ya madhabahu yako hii Jehova. Tunajua ya kwamba wewe ni Mungu, umesema nasi tena asubuhi hii ya leo. Umeweka neno kwenye kinywa cha mtumishi wako kuweza kusema pamoja na maisha yetu. Ninajua Baba, miongoni mwetu kuna watu mbalimbali wanapitia changamoto mbalimbali, lakini wamesahau kule ambako uliwatoa, na tatizo lao kubwa ni kusahau. E Bwana, wamesahau jinsi ambavyo uliwatetea. Wengine walizaliwa katikati ya wachawi, mama zao walikuwa wachawi na wababa zao, lakini uchawi haukuweza kufua dafu. E Bwana, wengine wamezaliwa kama Musa, e Bwana, ambao walipambana na mauti toka walipokuwa watoto wadogo, lakini Mungu, mauti haikuweza kufua dafu. Walipambana na umasikini, lakini umasikini haukuweza kufua dafu kwa Musa. Baba, ukaweza kumweka ikulu.
Jehova, tatizo letu Bwana, mara nyingi tumesahau mahali ulipotutoa. Angalia Bwana jinsi ambavyo ulimtetea Bwana Daudi Bwana. Kwani Daudi aliua Bwana, alimuua Goliati kwa sababu alikumbuka kile ambacho Bwana ulifanya kwenye maisha yake, Kristo. Nasi tunasimama kwenye madhabahu hii, Bwana, tunaomba utusamee kwa sababu ya kusahau yale kule ambako umetutoa Bwana, tumesahau kule ambapo ulituokota Baba, kwenye umaskini ambao tulikuwa tumelia, pale ambapo Bwana tulikuwa tumekata tamaa. Mungu, wewe pekee ndio kimbilio letu Bwana, wewe ndio tumaini letu Bwana. Haukuacha tusinzie, haukuacha tuuawe Baba. Umaskini ulikimbizana pamoja na sisi, lakini leo tunaendesha magari. Umaskini ulikimbizana na sisi, tulilala kwenye nyumba ambazo zinaingia maji usiku na mchana. Bwana, mvua ikinyesha Bwana tunakimbizana kukaa kwenye kona, maana mvua imeingia Bwana. Lakini leo hii tuna nyumba. Mungu, tunasogea mbele ya kiti chako cha enzi. Kwa nini tunasahau kama Mungu ulitutendea, kama ulitusaidia tukaua dubu, kama ulitusaidia tukaua simba, kwa nini tusimue Goliati aliyekuja mbele yetu? Baba, na sisi tuwe asubuhi ya leo tunajiunganisha na kujipatanisha na madhabahu hii Bwana. Tunaamini ya kwamba ndani ya madhabahu hii kuna ushindi mbele yetu, ndani ya madhabahu hii kuna uzima ndani yetu, ndani ya madhabahu hii hatuendi kama tumenyong'onyea. Goliati lazima uanguke, lazima uondoke kwenye njia yetu, lazima tunasonga mbele, hatutarudi nyuma, tunaenda mbele katika jina la Yesu. Wewe Goliati unakuja na pinde, unakuja na mkoki, lakini sisi tunakuja kwa jina la Bwana aliyetutoa kwenye nyumba za manyasi, tunakuja kwa jina la Bwana aliyetutoa kwenye umasikini, tunakuja kwa jina la Bwana aliyetuokoa kwenye kaburi la kwa sababu ya ugonjwa, aliyetuponya na kansa, aliyetuponya na vidonda ndugu, aliyeponya na wale watu ambao walitutega kwenye sumu, lakini tukaibuka tukiwa washindi. Tunakuja kwa jina la huyo, tunashinda katika jina la Yesu. Goliati uliye mbele ya wamama hawa, Goliati uliye ndani ya wadada hawa na vijana hawa na baba hawa, kila roho ya Goliati iwe ni kule ofisini, tunaisimamisha na kuisambaratisha, tunaikata kwa jiwe litokalo lililochongwa sio na mwanadamu, linalotoka pale mbinguni, lile jiwe lililomwangusha Goliati. Bwana Yesu, tunaomba hilo jiwe likaende sasa likapambane na kila roho inayopambana na maono na ndoto na kila aina ya nafasi zetu katika jina la Yesu. Tunauliza mawe yaenda kwenye maofisi yetu yakapambane na maadui, yaenda kwenye biashara zetu, wale wajumbe wa Freemason, wale wachawi waliopambana, walioenda mpaka kuzimu jana ili kuhakikisha fedha yetu inapeperuka, tunawapelekea mawe yale, mawe ya Roho Mtakatifu yatoke kwenye anga, yatoke kwenye ardhi, yatoke baharini, yatoke kila pahala. Tunatuma yale mawe yakaangushe kila aina Goliati, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye maono, kila roho ya umasikini, iwe ni ya mababu, iwe ni ya mabibi, upande wa baba, upande wa mama zetu, kila roho hizo zinazoambatana pamoja nasi tunaziangusha, tunazikembea, tunazipinga, tunazibomosha, tunazilipua. Lipuka kwa jina la Yesu, lipuka, lipuka kwa jina la Yesu, angushwa, bomolewa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunasogea mbele zako sasa, tunawaombea watu hawa ambao wamesimama hapa, hata wale wanaotusikiliza Bwana, pitia Bwana kwenye vyombo hivi. Mungu, ninakusihi ya kwamba kila mmoja aliyoko hapo Bwana mtie moyo kutokana na kile ambacho Bwana ulimsaidia jana.
Katika maisha yao. Baba, wabariki watoto wako, damu yako ya thamani ikapate kuwanenea mema.
Bado wewe ni mwaminifu wewe Bwana, wewe ni jana, leo na hata milele.
Baba, wabariki watoto wako asubuhi ya leo, ukutane na haja za mioyo yao, kila mmoja kwa jina lake Mungu.
Utatenda jambo kwenye maisha yao Baba, utawafunika na kuwainua tena. Tunawaombea sasa e Bwana, wainue na kuwatia moyo, weka nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke juu yao, wawezeshe kupita kawaida, hata wakawe washindi.
Pale ambapo shetani amewatafuta, yale maneno ambayo wametamkiwa katika maisha yao, yale ambayo yamesemewa na wazazi na wenye mamlaka, ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tunatabiri ushindi juu yao, tunatabiri uponyaji juu yao, tunatabiri kuinuliwa juu yao, tunatabiri Baba kufunguliwa juu yao, tunatabiri kukumbukwa binti Farao.
Ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunayafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu. Ninafuta kwa damu ya Yesu maneno wako juu na unataka kupokea baraka wa Bwana asubuhi ya leo.
Tunaomba
Lakini ningekuomba sana, kila maneno yaliyotamkwa na wenye mamlaka juu yako, yaliyo maneno yasiyo sawa, hata unapoondoka kwenye ibada hii, endelea kuyafuta, endelea kuyafuta, endelea kuyafuta, endelea kuyafuta, endelea kuyafuta. Na sisi tunasimama madhabahuni pa Bwana kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mimi kwenye nafasi yangu kama mchungaji, na maneno yaliyotamkwa na wenye mamlaka ya kwamba watu waliokuwa wanaishi kama malaika wataishi kama mashetani, nasema hapana, mtaendelea kuishi, maanake mashetani ni dhambi, nyie mtaendelea kuishi katika utakatifu. Mimi kama mchungaji nasema mtaendelea kuishi katika utakatifu, hamtakuwa mapepo, mtaendelea kuishi katika utakatifu. Inua mkono wako, pokea baraka wa Bwana unawekwa kwetu na mchungaji Job Mwaisaka.
Pokeeni baraka za Bwana nyinyi nyote mnaomtegemea. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani. Asubuhi ya leo wewe ni mshindi na wale wanaoshinda. Yesu Kristo yuko pamoja nawe asubuhi ya leo. Kama binti Farao umeokotwa, wewe uko special kabisa katika jina la Yesu. Mungu na akuinue zaidi na zaidi asubuhi ya leo. Kinachotakiwa uokoke. Mpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako asubuhi ya leo. Wache ugumu wa moyo wako, kwa sababu siku moja utakufa. Kumbuka siku moja utachukuliwa, utaenda mbinguni, utakaa na watakatifu wote waliotutangulia. Basi jipe moyo mpendwa, kwamba asubuhi ya leo Mungu atakuwa pamoja nao kuingia kwako na kutoka kwako. Ukabarikiwe ofisini, ukabarikiwe katika kazi zako unazoziendea asubuhi ya leo. Biashara zako zikabarikiwe asubuhi ya leo.